Penda kushukuru mpendwa mtazamaji wa Badeda kwa kuwa umeweza kuendelea kunipatia sapoti. Leo hii nitapenda kuletea vitu vichache, nitapenda kufahamisha vitu vichache ambavyo unapaswa kuvifuata kabla ya kufungua biashara ya aina yoyote ile. Endapo utavifuata vitu hivi, huenda biashara yako isiweze kukupatia faida kama ulivyotarajia. Jambo la kwanza, wewe kama wewe unapaswa kujiuliza ni biashara ipi unapenda kuifanya kutoka moyoni. Kuna biashara za aina nyingi. Huenda ni biashara ya kuuza nguo, kuuza matunda, au ni biashara aina gani unaipenda kutoka moyoni. Ukishaipata hiyo biashara ambayo unaipenda kutoka moyoni, hiyo ndo dili nayo, hiyo ndio uifungue. Lakini swala la pili, baada ya kufikiria hiyo biashara ambayo unaipenda, weka mpango wa biashara. Yaani plani gharama zote utakazotumia, tafuta maarifa mbalimbali kuhusu hiyo biashara, ndo hapo, yaani useti mpango wote kuhusu hiyo biashara unayokwenda kuifanya. La tatu, jipange kifedha. Ili uweze kuifanikisha hiyo biashara yako kwa kipindi cha mwanzoni kabisa, unapaswa kuwa na mifuko miwili. Mfuko wa kwanza ni wa duka, alafu mfuko wa pili ndio matumizi yako binafsi. Yaani usitumie matumizi kama ndo unaanza, usitumie matumizi ya hiyo biashara yako. Yaani usitumie matumizi ya biashara yako, usitoe pesa kwenye biashara ukafanya matumizi yako binafsi. Hapana, kwa kuwa ndio mwanzo, unapaswa kuwa na mifuko ya aina mbili, mfuko wa biashara na mfuko wa kwako kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Lakini pia jambo unalopaswa kulifahamu ni wateja wa aina gani ambao utakwenda kuwauzia biashara yako. Tunafahamu ili biashara iweze kufanikiwa lazima uwe na wateja wengi. So unapaswa kuwasoma wateja wanapenda vitu vya namna gani, hivyo ndivyo wapelekee vyenye ubora namna gani. Hiyo itakusaidia kuisongesha mbele biashara yako. Lakini pia unapaswa kufahamu kwamba pale unapoenda kuna watu wengine wenye biashara kama yako. So unapokuta watu wenye biashara kama yako au kama kwenye mtaa kuna watu wenye biashara kama yako, usishindane nao. Wewe fanya biashara wewe kama wewe tu. Cha msingi, piga mahesabu vizuri, usishindane nao wale. Usione mtu labda kitu anauza bei ya chini na wewe ukataka kuuza bei ya chini. Hapana, wewe uza ile bei ambayo unaona inaweza kupatia faida. Usije kwa kuwa kitu fulani anauza bei ya chini na wewe ukashusha ili kupata wateja. Hivyo unaweza kuwa unajiumiza na biashara yako itakuwa ni vigumu sana kusonga mbele. Mpendwa mtazamaji wa Badeda, nakushukuru sana, naomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda kwa mambo mengine mengi. Asante.